Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Simba Sports Club tunafahamu inakabiliwa na michuano miwili, Klabu Bingwa Afrika na African Football League. Sasa Simba Sports Club kwa ukanda wa Afrika Mashariki ndio klabu pekee ambayo inashiriki kwenye michuano ya African Football League au Super League. Tukiona kwa upande wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Simba pekee ndiye ambaye anashiriki. Wa Afrika Mashariki wanampa nafasi kubwa Simba kwenda kufanya vizuri, japokuwa kule kuna vigongo, kuna vilabu vikubwa sana kutoka Afrika. Lakini pia kwa upande wa klabu bingwa Afrika, Simba huwa anafika hatua ya robo fainali, huwa anafanya vizuri mpaka hatua ya robo fainali. Mara kadhaa amekuwa akiingia hatua hiyo. Lakini msimu huu malengo ya klabu ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali, yani kufika hatua ambayo watavuka robo fainali na hatimaye hata kufika fainali pale ambapo nusu fainali wakifanya vizuri sana. Msimu uliopita walifika hatua ya robo fainali na waliotolewa na Red Keso au Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Msimu huu utakuwaje? Simba Sports Club atayavuka malengo yake? Mimi na tufahamu. Sasa nimepita kwenye peji za wachambuzi mbalimbali, maana tayari tunafahamu ifikapo hapo Septemba 2 huko Cairo, Misri, draw itachezeshwa na itafahamika wanalunyasi Simba Sports Club nani ambaye ataenda kukutana naye kwenye michuano hiyo mikubwa ya African Football League. Sasa nimepita kwenye peji ya mchambuzi anaitwa Gharibu Mzinga. Yeye ameandika mambo kadhaa hapa kuhusiana na Super League hiyo ambayo Simba anashiriki, na akisema kwamba kwenye African Football League iko hivi: Lunyasi ataanza na mmoja kati ya hawa, Al Hilal, lakini pia Wydad Casablanca, Esperance, Mamelodi Afrika Kusini. Wana Lunyasi mkianza na yupi itakuwa unyama mwingi, akiweza kuuliza swali hiyo kwenye picha ambayo ameposti. Lakini caption yake ikisema kwamba African Football League iko hivi: mashindano yapo katika mfumo wa mtoano, yani timu 8. Kila timu itapangiwa mpinzani wake ambaye atacheza naye mechi ya nyumbani na ugenini. Timu itakayoshinda kwa matokeo ya jumla itafuzu hatua ya nusu fainali na hatimaye fainali kama atashinda kwenye nusu kwenye matokeo ya jumla ya nyumbani na ugenini. Katika hili Simba yupo katika pot B ambalo linaundwa na timu 4, Enyimba, Petro de Luanda na TP Mazembe. Kwa mantiki hii kila timu mojawapo ya pot A itakutana na mpinzani mmoja wa pot B. Simba anaweza kutana na Al Ahly, Wydad Casablanca, The Red Castle, Esperance au Mamelodi ya kule Afrika Kusini. Gharibu Mzinga akiwa ameandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pagumu hapo, lakini huu ni mpira, lolote linaweza kutokea. Tunakumbuka robo fainali ya klabu bingwa Afrika msimu uliopita Simba alifanya vizuri, alimfunga hapa Wydad Casablanca The Red Castle kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo akatakiwa kumalize pale Mohamed wa tano, lakini ilishindikana na hatua ya penalty ndio aliyoamua Simba kutoka kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Ilikuwa ni mshike mshike, kwa kwenye lolote mpira unaweza kuamua. Lakini Gharibu Mzinga akaandika tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema Simba inashiriki daraja la juu zaidi la michuano ya klabu Afrika, akisema kwamba kwa miaka mingi michuano ya klabu bingwa Afrika ndio ilikuwa mikubwa zaidi kwa ngazi ya klabu, kwa sababu inahusisha klabu bingwa na bora kwenye mataifa wanachama wa CAF Afrika. Kwa sasa ujio wa African Football League yamepita na kuwa makubwa zaidi. Mashindano haya yanahusisha klabu zenye mzani mzito, yani powerhouse Afrika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sasa Simba wapo kwenye hiyo nafasi kutokana na ushiriki wao kimataifa ambao umewapa alama nyingi Na kuwa sehemu ya ligi hii ambayo ndiyo yanaanzishwa rasmi mashindano haya 2023. Ni faraja kwa Tanzania kuwa sehemu ya waasisi wa safari hii kupitia Simba ambayo pengine ikawa na matunda zaidi huko mbele. Hapa ni kuomba uwakilishi huu uwe chanya na wafanye vizuri. Moja ya faida ya ligi hii ni mkwanja mrefu wa dola milioni 2.5, zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 5, ambao unapatiwa kila mshiriki kwa ajili ya maandalizi. Septemba 2 huko Cairo, Misri ndio draw itafanyika na itafahamika nani atakutana na Simba Sports Club, wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, wana Lunyasi. Kila la kheri Lunyasi, akiweza kumaliza hivyo Gharib Mzinga akisema kwamba Simba ndio inashiriki daraja la juu zaidi la michuano ya klabu Afrika hivi sasa. Unamuonaje Simba kwa posti aloiposti Gharib Mzinga ya kwanza akisema kwamba anaweza kukutana na Al Ahly au Wydad Casablanca au Esperance au Mamelodi, wote hao ni giant kutoka hapa Afrika. Unavyomuona Simba kwa kikosi chake unamtabiria nini hapo? Matokeo yako ya comment yatakuwa muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole, unaweza kujipatia kiwanja leo hii siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Mbali na hapo, Kigamboni pia wana mradi Kigamboni Cheka, unaweza kujipatia kiwanja leo hii siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Na Kigamboni Mwasonga leo hii kuna kiwanja pale utapatiwa siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa Vikindu Mkuranga kuna miradi pale siku ya mita 1 pale unapata kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi leo, mjanja ni mmiliki kiwanja, na kila siku zinavyoenda ardhi inapanda thamani. YJSM Real Estate, ujipatie kiwanja leo. Ofisi zao zinapatikana Kigamboni Ungindoni. Kama unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto utaona bango kubwa la JSM Real Estate, na hapo hapo ndipo ofisini kwao. Nenda pale kwa maelezo zaidi uweze kupatiwa kiwanja. Lakini kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja on Instagram JSM_real_estate. Inakuwa ni vizuri sana kama ukiwawahi leo matajiri wa viwanja kupata kiwanja mapema kwa bei nafuu kabisa. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.